Unamalizika, Simba wanashinda goli 1-0. Shomari Kapombe dakika ya 68 ya mchezo akifunga goli pekee na la ushindi kwa mkwaju wa penalti, penalti iliyotengenezwa ama iliyozalishwa na Bernard Morrison baada ya kuchezewa madhambi kwenye eneo la 18. Simba wanashinda moja, sasa wana safari ya kuelekea pale Afrika ya Kusini Aprili 24.
Ya, nafikiri kikubwa ni kwamba ulikuwa ni mchezo ambao unahitaji ukomavu sana ili kuweza kupata kile ambacho unataka, na kwa kiasi kikubwa nadhani Simba kwa ushindi wa goli moja ambao wameupata, pamoja na kwamba bado wana kazi ya kufanya, lakini wanastahili pongezi japo kwa uchache kwa kile kidogo ambacho wamekifanya, kwa sababu naona ulikuwa ni mchezo ambao Orlando aliingia kwa heshima kubwa sana kwa Simba, kwa maana alijaribu kucheza akiwa na namba kubwa ya watu kwenye eneo lao, lakini hawakuwa hasa wamekubali kupaki basi, lakini wanajaribu kucheza wengi zaidi kwenye eneo lao, na pale wanapopata mpira hawana haraka sana ya kwenda kwenye upande wa Simba first half, namna ambavyo Orlando walikuwa wanacheza. Lakini Simba mwanzoni walikuwa wanapambana kuhakikisha kwanza wanapata goli la mapema, hasa kwa kutumia speed ya wachezaji watatu ambao walikuwa wanacheza nyuma ya Chris Mugalu, kwa maana ya Bernard Morrison, Pape Ousmane Sakho pamoja na Peter Banda, ambao kikubwa ambacho nafikiri mwalimu kilichompa matumaini zaidi kwao ni namna ambavyo wote ni wazuri sana wakiwa na mpira mguuni, lakini pia wana kasi ya kupita kwenye space nyuma ya mabeki wa pembeni wa timu pinzani. Lakini kulikuwa na changamoto kidogo kipindi cha kwanza, namba ya wachezaji wa Orlando ambao walikuwa wapo kwenye eneo lao ilikuwa inawanyima zile space za kukimbia Bernard Morrison na wenzie waliokuwa wakicheza humu pembeni, na wanajikuta mara nyingi hata namna ya kupiga zile 1-2 walikuwa wanahangaika, na mara nyingi tukawa tunaona unakuta Sakho anakaa na mpira muda mrefu, analazimika kufanya hivyo. Bernard Morrison analazimika kukaa na mpira muda mrefu kwa sababu njia ambazo walikuwa wanategemea kupeleka mpira zilikuwa zinaonekana zimezuiwa. Lakini nafikiri second half bado mambo hayakuwa mepesi kwa Simba, japokuwa Orlando baada ya kuona amefanikiwa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili alipata tamaa kidogo, alipata hamu, alijaribu kusema ngoja tujaribu kupush tuone kama tunaweza tukapata chochote tukiwa ugenini, lakini mwisho wa siku kule kupush kwake kulitengeneza zile space ambazo Simba walikuwa wanazikosa first half, na nadhani goli ni la kwanza kumpongeza Bernard Morrison kwa ni class kubwa sana ameionyesha, kwa sababu inawezekana wakati anakwenda anapambana kuukimbiza mpira, kuingia na mpira ndani ya box la timu pinzani, ulishakuwa unaonekana ni mpira ambao ni 50-50, sio rahisi sana yeye kwenda kuwin, lakini tayari akili yake ilikuwa inacheza pia na akili ya beki.
Alianza kidogo
Anajua kabisa kwamba huu nikienda kwa sababu mlinzi anajihakikishia kwamba 100% mpira nakwenda kuucheza.
kucheza.
Muhimu mimi niende nikaingie kwenye eneo la tukio, hata nisipofanikiwa kutoka na mpira, lakini naweza nikaenda nikapata faida kwa kuifanya timu yangu ipate faida ya mkwaju wa penalty. Na ndicho ambacho Morrison amefanikiwa kukitengeneza, na Simba wanapata penalty ambayo inawapa goli. Na baada ya goli la penalty, Simba wakarudi sasa kuendelea kuwaheshimu Orlando, na wakawa wanasubiri kuangalia namna gani wanaweza wakawashambulia kwa kutumia counter attack, japokuwa hazikuleta faida kubwa sana kwa upande wao, lakini tumeona Orlando namna ambavyo pia walikuwa wana push kwenye zile dakika za mwisho. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo wa hesabu kali kali sana, na mwisho wa siku Simba wameweza kupata goli 1-0. Dakika 90 za kwanza zimemalizika, kuna dakika 90 nyingine ambazo nadhani pia tunasema hizi mechi za home and away mara nyingi ni mechi ambazo kila mechi huwa ina hesabu yake, na hesabu ngumu sana inakuwa ni ya mechi ya kwanza, kwa sababu mechi ya kwanza kila mmoja hana mtaji, kila mmoja anatafuta kuutengeneza mtaji. Mechi ya pili angalau unakwenda kucheza ukiwa unajua sasa ninataka nini, kwamba kama mechi ya kwanza nilifanikiwa kupata mtaji mdogo, basi najua kwenye mechi ya pili nakwenda kutafuta kitu gani, natafuta sare, natafuta nini. Na mpinzani na hivyo hivyo mechi ya pili anajua kwamba kama nilipoteza ugenini, hii mechi ni must win kwangu mimi. Kwa hiyo naye anajua anahitaji nini. Mechi ya kwanza mara nyingi huwa inakuwa ngumu zaidi kwa sababu inakuwa bado ni mechi ambayo iko wazi kwa yoyote na hakuna ambaye ana chochote cha kujivunia. Kwa hiyo hesabu za dakika 90 za kwanza zimemalizika kwa Simba kupata uongozi wa goli 1, wakicheza kwa ukomavu wa hali ya juu kabisa, huku wakiwakosa baadhi ya wachezaji muhimu ambao tunakumbuka leo mtu kama Sadio Kanouté unamkosa katikati ya uwanja.
Sadio Kanouté.
Sio pengo dogo kwa Simba kutokana na mazingira ya Kanouté, namna ambavyo ameperform kwenye mechi ambazo ametumika. Mtu kama Joash Onyango unamkosa, lakini bado unaweza kucheza home na Kucheza bila kuruhusu wavu kutikiswa sio jambo.